Baba mchawi amekuja leo, umekumbuka. Ameshepa. Yeye baba Buswelu mchawi ambao umekuja. Ujaja. Naomba taarifa yake hapa hiji. Uzuri taarifa yako tuliibana, tunayo. Tunaisoma leo madhabahuni hapa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Naomba taifa ukaelewe tutakuja kufa. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo watumishi wa Baba, naomba simama kiume mwanadamu, umempata mkombozi. Umepata neema ya ajabu. Umekirimiwa neema na Mungu Baba. Mungu tangu mwanzo alitumia wanadamu kwa habari ya kuwasaidia wanadamu. Mungu tangu mwanzo alitumia watu kwa ajili ya kusaidia watu. Mungu tangu mwanzo aliwaita wanadamu, akawa ndani ya wanadamu, wanadamu wawe huru chini ya jua. Na ndio maana akakaa ndani ya wanadamu ili wanadamu wapate uhuru wao chini ya jua. Mwanadamu anapomaliza kazi ambayo Mungu amemtuma, lazima arudi alikotoka mbinguni katika ufalme, na utumishi wake unaishia pale pale. Haya, bado kuna wanadamu duniani wanaoishi, nani atawasaidia? Wakati Elia amemaliza kazi katika ufalme wa Mungu, wakati Isaka hayupo, ameshaenda katika ufalme wa Mungu, wala mwili wa Isaka hatuoni, wala mwili wa Ibrahimu hatuoni, wala mwili wa Yakobo hatuoni. Nani wa kutusaidia sisi tunaonekana? Wala mwili wa Yesu Kristo hatuoni. Nani atakayetusaidia sisi ambao tunaonekana? Tutahitaji watu ambao tuwaoni, na ndio maana wanadamu chini ya jua hawapati msaada, kwa sababu wanajijenga kwa Mungu ambaye haonekani. Wamejijenga kwa Mungu ambaye hatendi, Mungu ambaye haonekani, na ndio maana hawana msaada. Anapoonekana mtumishi wa Mungu ametumwa na Mungu, wanaanza kusema Mungu wa mtu. Hata Yesu alikuwa ni mtu, hata Ibrahimu alikuwa ni mtu, hata Yakobo alikuwa ni mtu, hata Habakuki alikuwa ni mtu, hata Eliya Mtishbi alikuwa ni mtu, hata Petro alikuwa ni mwanadamu, lakini alisimamisha mvua isinyeshe. Wote walikuwa ni wanadamu, walitumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, kuwatoa katika mateso wanadamu. Lakini wanadamu wa leo wanakataa, wamejijenga kwa watumishi waliomaliza kazi. Je, isingeandikwa Biblia ungejenga wapi? Maana Biblia imeandikwa na wazungu wa mishonari. Wamishonari wameandika kutuletea sisi, wakatuletea habari ya Bible. Ina maana wamishonari wasingeandika hii Bible, wasingeandika wale wazungu wale wa mwanzoni wale. Kama mimi leo hapa sijasimama na chochote. Hawakusoma vitabu, bali Mungu alikuwa akiwatokea. Wanayaleta mezani yale ambayo Mungu amesema nao, wanayahubiri mbele ya madhabahu, watu wanasikia, wanapata ukombozi, wanaponywa. Lakini leo mpaka tuangalizie kwa watumishi waliopita. Kama tunaangalizia, basi sisi hatuna Mungu. Mtu yeyote, hata mwanafunzi darasani anapoangalizia kazi ya mwanafunzi mwenzake, anaonekana hana akili. Sema amina, haleluya. Anaonekana yeye hana akili. Kwa nini unaangalizia mwanafunzi mwenzio? Tena ukikamatwa na walimu wanakuadhibu. Wanakuadhibu kwa sababu hauna akili ya kujisimamia. Mpaka uangalie kwenye hesabu ya mwenzako mfanye na mchungulia, ndipo naandika na wewe. Jinsi ilivyo leo, watu wanaangalizia utendaji wa kazi wa Yesu Kristo, halafu wanasema nao Yesu anasema hapana, sema wewe.
Na wala Mungu hana tena. Kama wewe unajitokeza duniani kusema Mungu amenituma, tunataka uhalisia wako na Mungu. Huo ndio tunaotaka, uhalisia wako wewe na Baba, sio uhalisia wako wewe na Mungu. Basi unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, usipitie njia za panya Mungu wa Elia. Tunataka wewe na Mungu. Tena wewe na nani? Sio kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Waliita watu kwa jina la Yesu Kristo, walioongozwa na nani? Na Yesu Kristo. Kama unavyosema kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kwa sababu Zumaridi yupo nani? Mungu yupo nani? Ndani ya Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Watu ndio maana wanazidi kupata mateso duniani. Na imeandikwa, wanangu mnaangamia, hamna maarifa. Kwanza maarifa mnione mimi Mungu nikitenda katika maisha yenu. Mnaangamia, mnalogwa usiku na mchana. Watu wanazika baba yako mchungaji, lakini anakufa, anakutokea kwa kuzimu. Atukuzwe mfalme. Wakati ni nani? Wakati ni mchungaji, lakini bado anakufa. Alikuwa na watu, naomba mtazame, mnaangalia nini watukufu wa Mungu? Na watoa nje mmoja ukigeuka. Atukuzwe mfalme. Baba yako ni mtumishi wa Mungu, anaongoza kundi kama hivi, lakini mwisho wa siku anakatika, anatokezea kuhusiana kuzimu. Sasa kama yeye anaenda kuzimu, sasa na nyinyi ambao mmeongozwa na yeye mnaenda wapi? Atukuzwe mfalme Zumaridi. Ninyi mnaongozwa na yeye mnaenda wapi? Si chini. Sasa wote mnashuka chini. Kama yeye yuko chini, wewe uko chini. Mungu wa Isaka kuleta Mungu wa John. Wakati Mungu John yule anaita Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Kwa nini sasa msicheze na wachawi? Kwa nini? Hiyo ni kuangalia. Mimi naongea live, siogopi. Hii tena mbona vita mmeipunguza? Mngeichemsha. Mngechemsha kabisa wachungaji. Chemsheni kabisa, yani vikao. Fanya kwa ajili yangu hapa. Mungu wa Isaka na Yakobo aliitwa na watu waliokuwa wanamuona Isaka na Yakobo. Mungu wa Elia aliitwa na watu waliokuwa wanamuona Elia huyu hapa. Baba Mungu Elia nisaidie, aliyo ndani ya Elia. Mungu anasikia sababu amekaa ndani ya nani? Ya Elia, anakufungua unayemuona. Sasa leo Mungu wa Elia baba Elia hewa. Mungu wa Yakobo, Yakobo angalia uone mwana Juma. Mungu wewe unamuoni? Unamuona Isa ndio yuko pale. Utapataje utumishi? Utapataje uzima? Utakomboaje nguvu za giza? Utazikwepaje? Nguvu za kichawi utazikwepaje? Utakaa mpaka utazeeka. Mungu huwezi kumuona kitenda jambo lolote katika maisha yako. Kama umefungwa utabaki umefungwa hivyo hivyo. Angalia baba sanda. Sanda mpaka imekomaa. Na alikuwa anaita jina la Yesu Kristo. Mpaka sanda imekomaa, imefunga na imemaliza mpaka imefikia hata na kula mlo mmoja. Na alikuwa na kitambi, kitambi kimeisha kwa jina la Yesu Kristo. Alikuwa na maisha mazuri, lakini maisha mazuri yameisha mpaka akaanza kuuza na nguo. Mpaka ufa, CTV kauza, imebaki kuuza na nyumba yake. Sanda hiyo kwa jina la Yesu Kristo kawekewa sanda, kafungwa kabisa, wewe ni maiti. Ndi tuone kama njia ya msaada kusaidia. Amekuja kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kitu kimeeleweka. Hata mwezi hajamaliza, Mungu amefungua tatizo lake. Kama watumishi wa Mungu, hata mwezi hapa kanisani labda ndio na mwezi tayari tatizo limefunguliwa. Wewe umeishiwa mali kupitia hapa, ndoa imesambaa kupitia hapa, leo unashinda njaa kupitia hapa, umeuza vitu kupitia hapa. Na tusingevumbua hicho kingepitia uchumi wote kikabakia kuua.